Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji 12 wa kigeni ama wachezaji 12 wa kimataifa ambao watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo wachezaji hawa moja kwa moja watakwenda kupata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika sambamba na kombe lile la ndani kama ligi kuu ya NBC. Kumbukwe kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeruhusu vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC kusajili wachezaji 12 tu wa kimataifa. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili wameweza kufanya maboresho makubwa kwa kuweza kuwatema nyota wengi kwa kigezo kwamba nyota hao wameweza kupitwa na wakati, yani kwamba umri wao umesogea. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kukamilisha sajili za nyota wengine wa kimataifa. Kwa hiyo hapa ndani ya chaneli yetu utakwenda kufahamu ni wachezaji gani ambao Simba wameweza kuachana nao wa kimataifa na wale wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili na kufikia idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa ambao watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Ngoja tukaifahamu ile orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema wachezaji wa kimataifa. Nyota wa kwanza wa kimataifa ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Luis Jose Miquissone. Nyota wa pili ni mchezaji Pa Omari Jobe. Nyota wa tatu ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Nyota wa nne ni Saido Ntibazonkiza. Nyota wa tano ni Babacar Sarr. Nyota wa sita ni Sadio Kanouté aka Putini, na nyota wa saba ni Henock Inonga Baka Varane ambaye Simba waliweza kumuuza katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Lakini mchezaji Aubin Kramo sambamba na Moses Phiri wameweza kuachwa, lakini hawakuwa sehemu ya wachezaji wale 12 ambao walikuwa itumikia klabu ya soka Simba kwa msimu ambao ulimalizika. Sasa fahamu wachezaji ambao wameweza kupata bahati ya kubaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni nyota watano. Nyota wa kwanza ni golikipa Ayubu Lakred ambaye alitumikia Simba msimu uliomalizika. Lakini nyota wa pili ambaye amebahatika kubaki ni Fabrice Luamba Ngoma, ambapo sote tunafahamu Fabrice Luamba Ngoma ni raia wa DR Congo. Nyota wa tatu ambaye Simba wameweza kumbakiza ni Che Malone Fondoh, huyu ni beki wa katikati kutokea Kameruni. Nyota wa nne ambaye Simba wameweza kumbakiza ni Will Essomba Onana kutokea nchini Kameruni, ambapo ilibaki chupu chupu nyota huyu aweze kuachwa, lakini mara baada ya dili la Elie Mpanzu kufeli, Simba akaamua kumrejesha Will Essomba Onana. Lakini nyota wa tano ambaye Simba wameweza kubaki naye ni Fredi Michael Koublani. Fredi Funga Funga, unavyoambiwa huko nchini Misri katika kambi ya Simba anawasha moto kweli kweli. Kwa hiyo hao ndio nyota watano ambao Simba wameweza kubahatika kubaki nao, lakini nyota wengine saba wa kimataifa ambao Simba wameweza kuwasajili ni kama ifuatavyo na kufanya ile idadi ya wachezaji 12 kufikia. Fahamu nyota wa kwanza wa kimataifa ambaye Simba wamemsajili ni fullback ya kushoto Valentin Nom kutokea katika nchi ya Burkina Faso. Nyota wa pili wa kimataifa ambaye Simba wameweza kumsajili ni Chamou Karaboue, huyu ni beki wa katikati kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Lakini fahamu nyota wa tatu ambaye klabu ya soka ya Simba wameweza kumsajili ni kiungo Debora Fernandes Mavambo kutokea Congo Kinshasa, ambapo mchezaji huyu tunaona Simba wamemsajili. Lakini nyota wa nne ambaye Simba wameweza kumsajili ni kiungo Agustine Okejepha kutokea katika nchi ya Nigeria. Kiungo wa tano ambaye Simba ameweza kumsajili wa kimataifa ni Jean Charles Ahoua kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na kiungo wa sita ambaye Simba ameweza kumsajili ni Joshua Mutale, anaweza kucheza kiungo mshambuliaji, bila kusahau ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la winga mshambuliaji. Kwa hiyo Joshua Mutale ama Budoza, kwa upande mwingine mchezaji huyu wanamuita Sanchez, anakwenda kuhitimisha wachezaji sita wa kimataifa ambao wapo Simba Sports Club ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini bila kumsahau mshambuliaji Steve Mukwala, huyu ni mchezaji wa saba wa kimataifa ambaye Simba wameweza kumsajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Kwa hiyo hao ndio nyota 12 ambao Simba Watakwenda kuwatumia wa kimataifa, yani Ayubu Lakred, Valentino Nom, Fabrice Luamba Ngoma, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, Deborah Fernandes Mavambo, Agustino Okejepha, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Steve Mukwala, Fredi Michael Kouablan na Will Esomba Onana. Kwa hiyo hao ndio nyota wa kimataifa ambao wataitumikia Simba msimu ujao. Tuambie eneo la comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hawa kwa upande wako wewe, tutajie listi ya wachezaji watatu tu ambao unawakubali katika wachezaji 12 wa kimataifa. Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.